Ya viongozi wa dini, mitume na manabii wamekutana mjini Morogoro kujadili na kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuunga mkono juhudi za kuleta maendeleo kwa Watanzania anazozifanya Rais Samia kwa Watanzania.
Sema tuwaombee wenye mamlaka. Kwa hiyo tunawajibika kuombea taifa letu, kumwombea rais, kuombea serikali, kuhakikisha kwamba nguvu tulio nayo inakuwa baraka sana kwenye taifa letu kiroho na kimwili. Wenzetu kwa mfano, ukiangalia, nitolee mfano nchi ya Nigeria au South Africa, wako wahubiri wakubwa sana, na kwa sababu Mungu amewainua, wamekuwa wakipokea wageni kutoka kote duniani, na kwa hiyo wanachangia sana pato la taifa. Mitume na manabii tukisimama vizuri, tunaweza tukailetea Tanzania utajiri wa mataifa. Tunaomba serikali ituunge mkono. Tuna nia ya dhati kuiombea nchi yetu. Tuna nia ya dhati kuhakikisha tunatoa faraja kwa wananchi wetu wanaopitia changamoto mbalimbali, sisi kama viongozi wa dini, lakini wahudumu wa huduma hizi za kipekee sana katika Biblia za kitume na kinabii.
Akizungumza wakati wa kikao kilichowakutanisha manabii wote Tanzania kilichofanyika kwa mtandao wa Zoom, Rais wa manabii Tanzania Nabii Joshua amesema kuwa ni wakati sasa wa manabii kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwa vitendo, ikiwa ni pamoja na kufungua viwanda.
Liangalie vipawa hivi kwamba kama watu wanatangaza kwamba mtu alikuja na kansa, ameombewa, amepona, eh? Taifa lifanye research, serikali ifanye utafiti kujua kwa nini iko hivi. Na mkijiridhisha kwamba haya mambo yapo, support hiki kipawa. Ndio maana nahamasisha katika uongozi wangu, nitahakikisha manabii na mitume wenzetu wa Roma wamejenga mashule, wamejenga hospitali. Sisi tufungue viwanda kwa sababu pesa tunazo. Mitume na manabii wafungue viwanda. Unajua mambo ya kukemea mapepo alafu hatuchangii pato la taifa, hatueleweki.
Nabii Joshua ameongeza kuwa ni wakati wa serikali kutambua vipaji vya manabii kama inavyotambua vipaji mbalimbali ikiwemo mpira pamoja na mziki.
Nafahamu nchi yetu inatambua vipaji vingi sana. Inatambua vipaji vya wasanii, waimbaji, inatambua vipaji vya sanaa, waigizaji na vipaji vingine vingi, lakini vipaji vya matabibu na kadhalika. Sisi watu wa dini tumewekwa kwenye fungu moja, viongozi wa dini. Kazi kubwa tuliopewa ni kuombea nini? Amani. Lakini ukweli ni kwamba kuna vipaji vya kiroho ambao vikiibuka kwenye taifa hili vitabariki vipaji vyote vya taifa letu. Wasanii sasa hivi wa Bongo Flava wanachangia sana ajira kwenye taifa letu, wanachangia uchumi kwenye taifa letu, wasanii, waigizaji na kadhalika. Ni vipaji Mungu amewapa. Kuna vipaji vya kiroho kwamba ukimwangalia mtu namna hii, ukimwambia umepona, anaenda kwa daktari hana ugonjwa. Vipaji hivi ni muhimu sana, vikazingatiwa na vikapewa nafasi.
Kwa majina yangu naitwa Mtume na Nabii Imakulata Mwambi kutoka katika huduma ya Eniakore International Church. Mambo haya ya kinabii hayapingani na neno la Mungu. Kwa ili tumtambue nabii wa uongo ambaye haendani na agizo la Mungu, ni lazima awe kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo yote aliye kinyume na neno la Mungu naweza kusema ni nabii wa uongo.
Kwa majina naitwa Nabii Lupakisio Aston Kajigili.
Mpaka hapa tumefikia ni neema kubwa sana ambayo Mungu ameweza kumtumia rais ili kutuweza kutuinua. Hiki chombo kitasaidia mambo mengi sana. Kitasaidia kuibua watumishi ambao Ambao wanakwenda kinyume na sheria na wanakwenda kinyume na neno la Mungu.